Simba. Mtoto anavyocheza yani, unajua kabisa huyu mama yake yupo hapa. Unajua kabisa kwamba mama yuko hapa.
Sababu mtoto huwezi kumthamini kwa kumpa tu chakula na kumlipia ada shule, lakini hata uwepo wako mbele ya mtoto kwenye hafla muhimu kama hizi zinasaidia kumjenga mtoto wako pia kielimu na kitaaluma kwa ujumla.
Ni hafla ya mahafali ya 8 kwa madarasa ya awali katika shule ya msingi ya Marys yenye mchepuo wa lugha ya Kiingereza iliyopo Itezi jijini Mbeya. Mkurugenzi wa shule ya awali na msingi ya Marys Kashete John Bakilile na mwalimu mkuu wa shule hiyo Stia Yesaya Mwamtwango wanaelezea wasifu na sifa za shule hiyo kitaaluma.
Ndugu mgeni rasmi, katika matokeo ya darasa la 4 mwaka jana kitaifa, shule yetu katika shule zenye mikondo ambayo ilikuwa na wanafunzi chini ya 40 ilifanikiwa kupata nafasi ya kwanza katika halmashauri ya jiji la Mbeya
Makofi, makofi kwake Marys, makofi. Hayatoshi wazazi, asante sana.
kwenye shule zenye mwelekeo huo, na tulishika nafasi ya pili kimkoa kwenye shule zenye mikondo ambayo ina watoto chini ya 40, na tulikuwa wa 112 kitaifa kati ya shule 5228.
Wacha we. Hey.
Nadhani mpaka hapo hujapoteza muda wako kufika hapa Marys. Ni shule bora kimandhari, kimaadili na kitaaluma. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako pale ndio wanafunzi wetu waliotufanya tujumuike hapa leo. Ni wanafunzi ambao wamehitimu masomo yao kwa ajili ya kwenda darasa la kwanza mwakani.
Ndugu mgeni rasmi, tuliopo mbele yako ni wafanyakazi wa Mary's Pre and Primary School. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ilianza tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2010. Ndugu mgeni rasmi, hadi muda huu tunaongea tuna jumla ya wanafunzi 560 ikiwa awali, yani chekechea na msingi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano, na walimu 25 pamoja na kada nyingine wapatao 11. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kuboresha taaluma ya shule zote. Kwa mfano, matokeo ya mtihani wa taifa darasa la 4, shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya pili kimkoa. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kuboresha usafiri wa wanafunzi kwa kuongeza idadi ya magari na urefu wa ruti hadi nje ya jiji, mfano Inyara, Itewe, Mbarizi. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kuanzisha hosteli bora ya kisasa kwa wanafunzi wote. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kuandikisha wanafunzi wengi kwa muda mfupi. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kuboresha mazingira ya shule yetu ikiwemo madarasa, ofisi, uzio pamoja na jiko la kisasa. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kuongeza idadi ya wafanyakazi wakiwemo walimu bora. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kuboresha chakula cha shule kwa walimu na wanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kuboresha michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, ngoma za asili, mpira wa pete, mpira wa kikapu na riadha. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imejikita katika kuondoa matatizo ya kutokujua kusoma, kuandika na kuhesabu.
Kwa shule ya msingi Marys iliyopo kata ya Itezi, halmashauri ya jiji. Ni shule ambayo ni ya mchepuo wa Kiingereza kwa sasa, na kwa sasa hivi tupo kuanzia chekechea hadi darasa la tano. Jumla ya wanafunzi kuanzia chekechea mpaka darasa la tano tuna jumla ya wanafunzi 560, na shule yetu imejikita kwenye taaluma, ipo vizuri na imeshika nafasi ya kwanza kwa halmashauri ya jiji na nafasi ya pili katika ngazi ya mkoa. Kwa ni shule ambayo ipo vizuri na ni mchepuo wa Kiingereza. Kwa mantiki hiyo umeyaona mahafali yetu ya 8 katika shule yetu, na bado tunaendelea kufanya mahafali kila mwaka kulingana na intake tunapochukua, na sasa hivi tumeanza kuandikisha kuanzia darasa la kwanza kwa mwaka 2019, na tunaendelea pia, tuna usajili wa upande wa chekechea kuanzia chekechea kwa ngazi zote nne ambazo tuna baby 1, baby 2, middle class na pre-standard 1. Lakini pia shule yetu imejikita kuwa na mabweni ambayo yapo mabweni mazuri ya kisasa.
Ada zake ni ndogo sana. Ada ya bweni ni 1,700,000. Ada ya day anayerudi na school bus 1,200,000. Pia ada kwa mtoto anayeletwa au anayerudi mwenyewe kwa miguu ni 750,000 kwa mwaka. Unalipa zote katika awamu 4. Na pia tuna mambo ya uniform yanapatikana shuleni, track za michezo pamoja na uniform za kada nyingine, uniform za kawaida ambayo inakuwa shati, suruali pamoja na sketi. Kwa yote hizo ni huduma inayotoa shule yetu. Pia tuna huduma ya usafiri ambayo ipo kwa ndani ya jiji la Mbeya, lakini pia na nje. Tukizungumzia nje ya jiji la Mbeya, manake inaweza kuwa Mbalizi, Inyara pamoja na Itewe. Kwa usafiri kote unafika na unakusanya wanafunzi wote wa level ya chekechea na level ya shule ya msingi. Maanake shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka la tano kwa sasa hivi tupo, mwaka kesho tunaingia la sita na mwaka kesho kutwa nafikiri tutakuwa la saba, na ndio itakuwa intake yetu ya kwanza ya kumaliza shule. Kwa hiyo tunaendelea vizuri sana katika nyanja zote nzuri, katika nyanja ya chakula, nyanja ya michezo, nyanja ya kitaaluma, nyanja ya kila aina ambayo unahisi inaweza ikatufaa kwa ngazi ya shule ya msingi.
Kwa majina naitwa Kasheto John Bakilile, ni mkurugenzi wa shule ya msingi na awali Mary's Pre and Primary School. Shule yetu katika mwaka wa masomo 2017 katika matokeo ya mtihani wa taifa darasa la 4 tuliweza kufanikiwa kushika nafasi ya kwanza halmashauri jiji la Mbeya katika shule ambazo zina darasa lenye watoto chini ya watoto 40, na tulishika nafasi ya pili kimkoa kwenye darasa lenye sifa hizo nilizozitaja hapo juu, na nafasi ya 112 kitaifa kati ya shule 5000. Na kitaaluma shule yetu kwa kweli iko vizuri. Tumekuwa tukishinda mitihani ya majaribio ya ujirani mwema mara kwa mara. Naomba ndugu wazazi niwakaribishe kujiunga kwa watoto wetu kwa mwaka 2019. Shule yetu ipo jirani na kituo cha Tazara Uyole Mbeya, au jirani na shule ya sekondari Itezi viwanja vipya, ndipo shule yetu inapatikanika. Vile vile unaweza kuwasiliana nasi kwa kupiga simu zifuatazo: 0764 80 22 76 au 0764 00 50 98 kwa maelezo zaidi, au unaweza fika katika jengo la maonyesho la Mbeya Jiji 88 ukaweza kuchukua fomu. Unaweza ukafika shuleni utapata fomu kwa ajili ya kujiunga na darasa la kwanza, na vile vile unaweza ukapata fomu katika tawi letu dogo lililopo Itezi, eneo linaitwa Majanta. Pale napo unaweza ukapata fomu. Na wakaribisha kwa muhula wa masomo mwaka mpya. Karibu shuleni kwetu. Ni shule ya kisasa kabisa, shule ambayo inatumia teknolojia ya hali ya juu kwa ajili ya mawasiliano kati ya mzazi na mwalimu, na vile vile mzazi anaweza akatumia simu yake ya mkononi kuweza kujua mwanaye basi alilopanda aidha kumrudisha au kumleta shuleni lipo wapi. Kwa kizungu tunasema bus tracking system. Tunamalizia kutengeneza Android app ya shule ambayo mzazi atakuwa na mawasiliano moja kwa moja na mwalimu au uongozi wa shule. Ataweza pata matokeo ya mwanaye kupitia simu yake ya mkononi. Ataweza kupata kumbushio la ada kupitia simu yake ya mkononi. Ataweza kutuma maelezo kupitia simu yake ya mkononi moja kwa moja, ambayo atakuja kulinki na simu za mwalimu wa darasa au mkurugenzi au manager. Kwa hiyo hiyo Android app yetu itakapoanza ile Januari, mzazi huna sababu tena ukitaka kujua jambo uje shuleni, hapana. Tutakuwa tuna mawasiliano kama vile unapotumia WhatsApp. Kwa hiyo kutakuwa kuna link kati ya mzazi na mwalimu na mkurugenzi au na uongozi wa shule. Utaweza pata huduma zote za shule kupitia hiyo Android app ambayo utaidownload kwenye simu yako kama unavyo download Facebook, WhatsApp, utainstall then utaanza kuitumia. Hiyo Android app itakuwa ni kati ya mzazi na uongozi wa shule.
Awali mgeni rasmi katika mahafali hiyo, meneja wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini wa benki ya Letshego, Kasim Hamisi Warioba, akitumia kauli mbiu ya benki hiyo ya njoo tuboreshe maisha ewe mdau, amechangia tani 2 za saruji ili kuendelea kuboresha miundombinu ya shule hiyo.
Na mdau wa maendeleo wa shule ya Marys na Tanzania kuhakikisha tunafanya kazi kwa karibu na uongozi wa shule hii ili kutatua changamoto mbalimbali zilizoelezwa hapo awali. Kauli mbiu yetu kama Letshego tunasema Let's Improve Life, kwa maana ya kwamba njoo tuboreshe maisha yako wewe mdau. Inatutaka wote kufanya kazi ili tuweze kuboresha maisha yetu na ya wale wanaotuzunguka. Nasi kama Letshego Bank katika kuishi dhana hiyo, leo hii tunachangia tani 2 za cement kwa ajili ya kuboresha na kukamilisha baadhi ya malengo ya mwaka 2019.
Jumla ya wanafunzi 85 wa darasa la awali wa shule ya msingi ya Marys wametunukiwa vyeti katika mahafali hiyo, ikiwa ni hatua za kuingia darasa la kwanza Januari 2019. Kutoka katika mahafali hii ya shule ya awali na msingi ya Marys iliyopo Itezi jijini Mbeya, mimi ni Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.